Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Na sisi kwenda kuingia, tuingie mgari, mimi na Benua, askari wakatufukuza. Waliangalia sura yetu sio ya Wanyarwanda.
Naam.
Kasema hapana, hawa tunawapeleka kwao na ninyi mnaenda kule, ninyi ni Wanyarwanda ninyi. Wakatufukuza.
Mariamu Kinyamarura.
Ikaenda ule mlima hawakuuona tena mpaka Uvira.
Au umetoweka. Naam.
Kufika ku frontiere waligawanya
Imekata.
Mpakani huko.
wanaume upande wao, wangali njiani
Mm.
Yohana aliwaambia, mkiona wanatugawanya hivi maana yake tutakuwa na magumu. Na walipofika pale wanaume wakawekwa upande wao, wanawake wakapitishwa.
Ndio, ndio.
Mariamu alikuwa juu ya gari, wakamchukua wakamtupia mwe mkaburini sawa gunia.
Kwenye simenti barabara Uvira.
Aha. Sasa askari mmoja akaja pale na akampiga bao
Kiatu kile cha jeshi.
ya kiatu, akavimba. Yeye Mariamu akavimba, ndio kifo chake hicho.
Mariamu.
Mm.
Alipelekwa angali anapumua, angali anasema, ndio wakamvukisha mpaka Rwanda. Wanawake wote walivukishwa pale.
Ndio.
Mwenyewe aliteswa pale ni Mariamu tu.
Peke yake.
Ya peke yake. Hawakuzuru mwanamke mwingine isipokuwa Mariamu.
Mm.
Na wanaume wote wakachinjwa.
Kama njama sasa.
Watu 42.
Mm.
Na walikuwa wanakamata mmoja mmoja. Wanaimba, wanaomba, wanaimba, wanaomba, na mmoja anakamatiwa anaenda kuchinja, mmoja anakamatiwa anaenda kuchinja, mpaka wakamaliza wote.
Nao. Kipindi mmoja anachinjwa, wengine wanaendelea kuimba.
Na kuomba.
Ni ule usafiri uliosema umerahisishwa.
Mm.
Hao ndio. Naam.
Mariamu Kinyamarura.
Watu 42 walichinjwa pale. Wanawake wakabakia wakapelekwa mpaka Rwanda. Ndio walikuwa wengi. Na mpaka hivi ni kule wapo.
Wapo.
Mm.
Alifika kule Mariamu ni siku moja tu na akasafiri. Aliwaaga, aliwaambia, walimuona mwenyewe alikuwa anamwangalia angalia mule nyumba sababu anaisha kuwa tabani.
Mm.
Ndio.
Alikuwa anamwangalia, alikuwa anaitwa Nyamurubi.
Nyamuru.
Sasa akaona Mariamu anasimama, akazunguka mule tena akaenda kukaa kukitanda. Akamwambia, mama, unataka kwenda wapi? Wanaume wote walituacha na wewe utuache, mimi sitabakia. Na akamwambia kama unasema hutabakia ujitayarishe. Mariamu akaenda kukawia Rwanda, ni siku moja tu
Akapaa mbinguni.
akapaa mbinguni. Na yule mama aliyesema sitabakia naye akapigwa na gari.
Wote wakaondoka.
Mm. Pengine kama safari yake kwenda pamoja naye.
Hivi Mariamu alizikwa au alipalizwa mbinguni?
Alizikwa. Ni mtu alizikwa,
Mm.
alikufa sawa na watu wengine.
Ina maana kwamba mpaka sasa kaburi lake lipo Rwanda.
Lipo.
Sawa.
Ukienda pale utaliona.
Na mtumishi, katika dakika chache zilizopita uligusia mahali ukasema kwamba alikuwa na mume. Basi tungetamani kufahamu alizaa watoto wangapi? Je, mpaka sasa bado wapo?
Mariamu alizaa watoto wasiopungua 10, 11 yule 12. Lakini wenyewe wako hai, sio wengi. Hii wakati alichinjwa na watatu. Yeye Mariamu,
Ye Mariamu.
Mm.
wale wenyewe walichinjwa.
Mmoja wale wavulana 42.
Watoto wake watatu walikuwa ndani.
Mm.
Walikuwa na mume wake je?
Mume wake alikuwa ameisha enda.
Mama yake alikufa kabla ya yeye Mariamu mwenyewe.
Mbele ya wakati kabisa, ni mwaka wa 76. Alizaa watoto wamoja mbele ya kile kitendo cha muujiza kwake. Wakati alikuwa anangali anatembea, anakula, anafanya kazi pamoja na wengine, alizaa watoto. Alizaa mtoto wa kike akafa mwanzo wa mambo yake yote.
Mm.
Akazaa mtoto wa pili, wa kiume, akazaa mtoto wa tatu wa kiume, akazaa mtoto wa nne wa kiume, akazaa mtoto wa tano. Karibu watoto wake wote walikuwa wa kiume, isipokuwa wanawake, alizaa wanawake wawili,
Mariamu Kinyamarura.
mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho. Lakini kuzaa kwa miujiza kulianza mbele ya kule kutukula.
Hiyo ndio.
Ndio.
Mzee, naomba niulize swali langu ambalo napendelea kuuliza linalenga upande sana wa kuona mwanaume wake au kuona mume wake, maana mwelekazi anapoletwa ndani ni kwamba pia aweze kufanya kazi za nyumbani Kiafrika, ndio kimaadili yetu.
Kiafrika.
Sasa baada ya yeye muda mwingi kuwa bize, mara aende mbinguni au apelekwe kwenye maono arudi, je, familia ya mwanaume haikumsakama au kumsonga kwamba ashiriki labda vikao vya familia, labda afanye kazi kama mwelekazi anavyotakiwa kufanya,
Wakwe zake wale. Naam.
Asonge ugali.
yaani apiki, afulii mama mkwe.
Afui.
Je, hawakumsakama kwa upande huu?
Mama mkwe mbele mbele kabisa, mbele
Alikuwa na mama mkwe, baba mkwe.
mbele, mambo hayajafanyika hivyo.
Aha.
Okay.
Sasa mambo hayo yalipofanyika, hakuishi na familia ya mme wake au familia yake binafsi hakuishi nayo.
Mambo yalipofanyika hivyo ni Wakristo wengine walikuwa katika kanisa la kule, wakati ule Wakristo walikuwa wanajenga fasi yao na wapagani fasi nyingine.
Wanakuwa na kijiji chao.
Hatukuwa tunachangia,
Naam.
hatukuwa tunachangia kule kupagani.
Hakuna mahusiano kati ya mwanga na giza.
Mtu akiokoka anahamia kukanisa
Anahamia sawa sawa.
Anaama.
Na huku kwa Ukristo mtu
kijiji, akianguka
Ukianguka.
ukianguka.
Pagani na wewe sawa.
anafukuzwa toka.
No.
Sawa sawa mzee. Sasa nilikuwa napendelea kuuliza hivi, ilikuwa vizuri eh?
Ilikuwa vizuri, ilikuwa
Yeah, huo
Ya,
vizuri sana.
mfumo ulikuwa sawa.
inapendeza sana.
Hivi kunakuwa machafuko.
Hivi mchanganyiko unakuwa unaleta
Naam.
Ina maana kwamba tuseme hiyo jamii ya Kikristo ilikuwa pia ikimsaidia kazi zingine za nyumbani.
matata sana.
Kusaidia nani?
Mama Maria.
Ina maana kule walipokuwa huku kwa Ukristo, tendo hilo lilipotendeka, muujiza huo, walielewa moja kwa moja, sababu wote ni Wakristo, kwamba huyu Mungu amemweka hivyo na inatakiwa asaidiwe kazi, na mme akaanza kumsaidia kazi.
Moja kwa moja kwamba ni kazi ya Mungu.
Mimi wakati nilifika nilikutana havijajulikana sana.
Ndio.
Ule mwaka wa 60 nilikutana havijajulikana sana, lakini pale kukanisa, sababu Wakristo walikuwa kijiji chao cha kipekee, walikuwa wanajua na walikuwa wanahudumu pale, walikuwa wanashiriki. Mwenyewe alikuwa pamoja naye kwa kutazama na kuangalia mambo yote, mume wake na Yohana Kashaje. Yohana Kashaje ndio mwenyewe alikuwa, nilikutana ndio mwenyewe alikuwa anaomba pamoja naye. Ulipofika tukawa washiriki na viliendelea hivyo tu. Wakristo walikuwa wanasaidia,
Ndio.
walikuwa wanajua, lakini ujue nyumbani hawakuwa na msaidizi isipokuwa mume wake alikuwa anaangalia mambo yote ya nyumba. Na kuna mara wakati anachoka anaanza kufikiri, hivi mpaka hivi nitakuwa namna gani? Mimi mwanaume ndio nakuwa na kazi zote nyumbani.
Naam.
Akifikiri hivyo mtasikia mna analalamika, kumbe wale wa Porto, wale wa malaika wanamkamata, unaanza kufikiri mambo ya giza wewe, na analalamika, basi anaombewa msamaha,
Mariamu Kinyamarura.
mambo inapoa. Ilikuwa serikali ya mbinguni.
Ndio.
Serikali.
Kwa serikali ya mbinguni.
Na mzee,
Na hapo atasema nilikuwa nawaza hivi na hivi na hivi, ndio maana basi.
Naam.
akawa amesamehewa.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Na mzee, labda watazamaji wangepata kufahamu katika kipindi chote hicho ambacho mmeishi na mama yetu yo Mariamu, hakuna mmoja wenu ambaye aliweza kufunuliwa ili watu waweze kufahamu nini kusudi la Mungu kumweka mtumishi wake katika hali kama na hiyo.
Kufunuliwa kwa nini Mungu alifanya vile.
Ndiyo, amweke katika hali ile, anakuwa kuwa tu ni mtu wa kitandani kitandani bila kutoka.
Mungu alifanya mambo mengi na Mariamu ambayo haingewezekana kwa mwanamke mwenye ana shughuli zake za nyumbani aitimize.
Ndio.
Sababu alikuwa mtu wa mbingu dunia kusema kuomba, mbingu dunia kusema kuomba, kusema ni kufundisha.
Naam. Ndio.
Sasa mwanamke mwenyewe ana Anatembea, anajiweza kwa kutumikia jamaa yake, angeweza huduma kama ile.
Mm.
Ndio.
Kabisa.
Ndio shabaha ya Mungu kumfanya vile.
Naam.
Si tunajua shabaha ya Mungu kumfanya vile. Hakuna, mimi niliyeishi naye, hakuna mwanamke mwenye anatembea angeweza ile huduma. Mungu alisema mimi ndo nitakuwa nakusanya watu wakufikie hapa. Wakati yeye alikuwa na mahitaji ya Mungu angemponya miguu atembee, Mungu akakataa.
Ndio.
Nasema ni mimi nitakuwa naita watu hapa, wanakuja kukutana hapa.
Kwa upande wako ni manufaa gani ulipata wakati ulikuwa karibu na Mama Mariamu?
Mimi nilipata manufaa ya kiroho, sio ya kimwili. Manufaa ya kiroho na ya kimwili ni tofauti. Manufaa ya kimwili, sisi tunaona mtu tajiri, tunaona mtu ana cheo, tunaona mtu basi ile ndio tunaona anafanikiwa yule, lakini sivyo.
Ana elimu nyingi.
Nilipata manufaa ya kiroho, nikajua kumbe Mungu yupo namna hii, anafunua siri zote. Elewa kumbe Mungu anajua mawazo ya kila mtu.
Naam.
Na hili ilinisaidia kuogopa Mungu hata mu mawazo.
Naam.
Ndio.
Hivi Mungu anaona vyenye nawaza.
Ndio, unakuwa na hofu na Mungu.
Sija kaleta ile serikali.
Ndio manufaa yenyewe niliona kule iliyo kubwa kuliko mengine.
Kesho itachinjwa.
Ndio.
Ndiyo.
Lakini mzee,
Sione tokea ningali kijana mpaka hivi niko mzee.
Mm.
Ile manufaa ilinilinda mpaka hivi.
Ndio.
Ndiyo.
Naam.
Lakini mtumishi, katika mazingira hayo hakuna siku ambayo familia yako wewe iliwahi kukufikia kukushawisha kwamba achana na mama huyo au kukuambia maneno ambayo yako tofauti na kile ambacho unakifanya? Na yapi alikuwa majibu yako kwa familia? Kwa kuwa inawezekana familia nayo pia ilikuwa inakuhitaji.
Waliofika ni wengi, siwezi kueleza kama ni mara ngapi.
Mm.
Walikuwa wakiona ndugu yao anapotoka tu anapotea.
Mm.
Ndio.
Na wengine walikuwa wanasema kanakuwa katumwa kwa Wanyarwanda
Potezwa na mwanamke.
Naam.
Kwa mtumwa wa Rwanda.
kusudi ni kasiriki niache.
Naam.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa najua wapo katika giza, hawaoni mwanga.
Ndiyo.
Na lazima waseme mambo ya giza.
Ndio.
Havikuwa vinanitisha hivi.
Miongoni mwa watoto labda wa Mama Mariamu waliobaki, bado una mawasiliano na wenyewe, labda kuongea, unapigia simu au bado mnaongea na wenyewe au watoto wake wengine?
Mtoto wake anayeonekana kuwa wa kwanza angali kule Biokoboko ni pastor kule juu ya Rweba kule.
Sawa, bado mnawasiliana hadi hivi?
Tukionana tunawasiliana.
Wakionana ana kwa ana.
Wakionana kwa makonferensi,
Mtoto wake mwingine yupo Kigali Rwanda. Mtoto wake mwingine yupo Norvege Ulaya, ndio wa mwisho ule.
Mm.
Huyo wa kike.
mwisho yupo Norvege.
Wa kike wa mwisho alihamishwa. Hakuna wa kike mwenyewe yupo.
Labda tubaki hapo hapo mzee wangu.
Tuna mawasiliano na watoto wake.
Mm.
Ndiyo.
Mariamu Kinyamarura.
Mtoto wake huyu mwenye kuwa Ulaya alikuwa ananiambia nifike Rwanda mwezi huu wa 6, lakini sina nafasi, sina namna.
Mm.
Lazima atafika Rwanda kufanya ndoa ya mtoto wake, na kumbe anahitaji mimi nifike kwa ile ndoa.
Basi huna. Naam, pengine watu wakajiuliza, ni kweli Mama Maria alikuwa akitabiri mambo na yanatimia, alikuwa na uwezo wa kufahamu hata yale ambayo uliyofanya siri, ana uwezo wa kuyafunua yale ambayo uliyofanya. Basi pengine tungetamani kufahamu hiyo kazi ya unabii, hayo majukumu ama hiyo huduma ambayo alikuwa nayo, aliipata tayari ameolewa ama alikuwa bado hajaolewa?
Aliipata ameishaolewa na anaisha zaa.
Mm.
Mhm.
Naam, na kabla hajapata huduma hiyo, alikuwa kwenye dini ipi ama alikuwa akiamini nini? Alikuwa amini kuna Mungu kweli ama kuna Kristo?
Alikuwa mshenzi sawa na washenzi wengine, mshenzi yule wa mpori.
Mm.
Yes. Watu wasiojua dini. Yaani watu wasiojua dini.
Sawa na washenzi wengine.
Kanisa lilipofika wakapokea Yesu. Lilianza na hawajapokea Yesu.
Mm.
Mm. Ndio.
Wakaingia kanisani wakawa wanahudumia Wakristo. Walipoangalia wakaona
Mariamu Kinyamarura.
Kwa mambo ikaendelea mpaka kufikia wakati wa miujiza kwa mwili wake, miujiza kwa kuzaa kwake, miujiza ikaendelea hivyo hivyo.
Mm. Ndio.
Lakini kipawa cha ufunuo kilikuwa cha kupindukia. Ufunuo huu sisi wenyewe tulikuwa tunatumika naye, tulikuwa sawa tunatumika tena tuko maprisonier
Mm.
Naam.
ya kuogopa.
Unajua mkifanya baya atalifunua.
Pale ulikuwa unasimama pale fasi fulani na ulikuwa unawaza hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio, ndio.
Ujue yule alikuwa shetani anataka kukuangusha. Uliisha kaona ufunuo ya namna hiyo. Na utakutana ni vile kweli ulikuwa unawaza pale.
Mm. Akosei.
Kuna watu ambao alikuwa akifunuliwa, wale waliokuwa wakifika pale, anafunuliwa makosa yake, anamwambia kama ni vitu vya kutia haya, anakataa. Ah, mama, sikufanya vile, sikufanya vile, hukufanya, sikufanya. Hata toka pale mpaka mnasikia analalamika, kumbe malaika anamchomoa ulimi wake, anakokota mpaka anafanya kitu, ndio mama, ndio mama, ndio mama.
Ili akubali.
Basi mambo inaendeka vizuri. Ilikuwa huduma ya ajabu, ilisimamiwa na mbingu.
Bila shaka.
Ndiyo.
Mariamu Kinyamarura.
Ndiyo, asante sana ndugu mtazamaji, naamini kwamba leo umepata mengine kutoka kwa mzee wetu ambaye ndo matumaini ambayo tuko nayo ulimwenguni ya kutupa taarifa mbalimbali kutokana na muujiza hai uliofanyika huko DRC, haswa maeneo ya Abela. Basi mara tena tutarudi kwako ndugu mtazamaji siku nyingine, na tunasema kwa heri. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.